S2KIZZY ameweza kuwaita wanachuo waweze kwenda kurekodi kwake bure. Unaambiwa mtayarishaji wa mziki nchini Zombie S2KIZZY ametoa nafasi kwa wanachuo wa chuo kurekodi bure katika studio yake ya Pluto Republic, ambapo katika S2KIZZY ameweza kuthibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika: wanachuo wote kurekodi bure kuanzia Jumatatu wiki ijayo, njooni na kitambulisho chako tu Pluto Headquarters, Pluto Public, come with your ID Kledio, akiwa anaweka hashtag ya Kledio huku akiwa ameweka let's get it for the culture, akiwa anamaanisha kwamba tufanye hivi kwa utamaduni, university and community, akiwa anamaanisha vyuo na utamaduni wetu, ambapo S2KIZZY ameweza kutoa nafasi hiyo kwa wanachuo waweze kwenda kurekodi kwenye studio zake ambazo zinapatikana Mbezi, ambazo studio hizo ni mpya kabisa, huku akiwa anataka mwanachuo yote ambaye anataka kurekodi basi aweze kwenda na kitambulisho chake cha chuo ili aweze kupokelewa kwenye studio hizo. Ikumbuke kwamba S2KIZZY sio mara ya kwanza kuweza kuwaita vijana wenye vipaji kwenda kurekodi kwake bure. Ikumbuke kwamba mwaka 2022 2023 waliweza kuwaita vijana ambao waliweza kuingia kwenye studio zake na kuweza kurekodi ngoma hizo bure, akiwa anatafuta vipaji ambao atawasaidia ili waweze kuonyesha vipaji vyao mbele ya umma. S2KIZZY ambaye ni producer nguli kwa sasa barani Afrika baada ya kuwa amefanya kazi na wasanii tofauti tofauti ambao ni magwiji wa hapa Afrika akiwemo Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize, lakini pia hata Alikiba ameweza kutoa nafasi hiyo ili waweze kuonyesha vipaji vyao, pengine vinaweza kuwapeleka mbele kama ilivyo kwa wasanii wakubwa sasa ambao ni Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba mpaka sasa S2KIZZY ni msanii ambaye anajivunia kwa kuwa ametengeneza hiti ngoma sana ambazo zinatamba sana mtaani, lakini kwenye maredio pamoja na kwenye ma TV, ikiwemo ngoma ya Komasava ambayo imeweza kumng'arisha vizuri kabisa Diamond Platnumz akiwa na Shell, lakini pia akiwa amemshirikisha Jason Derulo ambaye aliweza kupita naye kwenye verse hiyo ambapo beat ilitengenezwa na S2KIZZY Zombie. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.